Ya sare, unajua weekend ya sare kwa sababu kule Botswana Simba wametoka sare nao pia na Jwaneng Galaxy, lakini pia na hapa tena tumekuta sare ya 1-1 ya Yanga na Al Ahly. Ni matokeo ambayo tulikuwa tunataka tupate point, lakini bahati mbaya hatukupata point. Najua mashabiki wengi watakuwa imewarudisha nyuma kidogo. Nimetoka kwenye chumba cha kubadilisha nguo muda mfupi uliopita, nimetoka kuwatia moyo wachezaji, kuambia waendelee kucheza, waendelee kupambana kwenye mapambano yanayofuata. Najua hata wao wamevunjika moyo kwa kuona tumepata sare ya 1-1 badala ya kupata pointi 3 nyumbani. Yanga wamecheza vizuri, sisi tuliona kwa macho ya kiuchezaji nje ya benchi la ufundi wamecheza vizuri kipindi cha kwanza, kipindi cha pili hivyo. Mpira na wenyewe unabadilika, unavomkamata mpinzani wako ujue na yeye anatafuta mbinu za kupindua meza. Kwa hivyo kipindi cha pili wakapindua, lakini tunashukuru Mungu baada ya kufungwa goli la kwanza Yanga wakarudisha. Kwa hiyo bado matokeo hayatuvutii sana kwenye michuano hii kwa sababu Yanga walipoteza mechi ya kwanza, Simba wana draw mechi ya pili. Tunakuwa na pointi chache katika kukimbiza mbio za michuano hii. Lakini mimi nataka kuwatia moyo wachezaji wa timu zote mbili, Simba na Yanga, waendelee kupambana. Bado kuna michezo mingine inakuja, lolote linaweza likatokea. Michezo hii miwili ya mwanzo haikuwa mizuri sana, haikuwa mibaya sana, lakini tunazo nafasi huko mbele za kufanya vizuri. Uzuri ni kwamba timu zote mbili ni nzuri. Kwa hiyo jamani wa Tanzania, kama ambavyo nilisema kabla, tuonyeshe wana michezo.